Alafu bebi, leo umependeza jamani. Asante mpenzi, unajua yote ni kwa ajili yako. Unanipa sana furaha mke wangu. Sijuti kabisa kukuoa. Wewe una wake wawili, kwani mke mkubwa hakupi furaha? Tafadhali mpenzi, tusiharibu furaha yetu kwa ajili ya kuongelea watu ambao hawana maana kabisa hapa.
Hawa wajinga wako wapi? Aha, kumbe wamekaa pale wamejiachia. Ngoja nisogee hapo hapo, leo atanitambua leo. Yaani mwanaume hana haya huyu.
Karibu dada, karibu. Kuna chai, mandazi, chai chapati, supu ng'ombe, supu mbuzi. Unataka nikusaidie nini?
Nataka tu chai kavu. Alafu dada, samahani, unaweza kuniambia wale wawili waliokaa pale wamefika hapa muda gani?
Wapi hao dada?
Wale waliokaa pale, kale kabinti kaliovaa nguo nyekundu yenye vidotidoti na yule mzee aliyevaa lile shati la drafti.
Ah, wamefika tu muda mrefu mbona? Hao ni wateja wetu wa muda mrefu hapa. Kwani unaniuliza?
Hapana. Ni unaona huku pamejaa, nikae wapi sasa?
Wewe nenda tu kakae pale dada. Nitakuletea hiyo chai yako.
Nashukuru, asante. Ehe, we kidudu mtu. Unafanya nini na mume wangu hapa? Hivyo una haya we mtoto eh? Unanitaka nini wewe? Unajua ni mtoto mdogo sana kwangu. Unanitaka nini?
Unasemaje bibi? We mtu mzima ovyo. Kwani hujui kama mimi nimeolewa au? Huyu ni mume wangu wa halali. Kanioa kama huna taarifa hiyo. Kanitolea mahari kanioa. Umesikia? Kwa hiyo bibi, sasa hivi ni zamu yangu. Kama bwana msubiri kwako, sura nifuatilia. Una nini lakini wewe?
Huyu ni mume wangu, kanioa. Wewe toka lini umesikia Mwajuma kaolewa mke wa pili? Marufuku, sio mimi. Kama ulivyoingia utatoka. Eza uko hai au umekufa. Labda mimi sio Mwajuma kwa taarifa yako. Umenisikia? Ehe, we mwanaume, ndio nilikuwa nakusubiria hapa. Kazi tu kula hotelini namna hii. Mnajiachia. Nyumbani umeacha shilingi ngapi? Naona umekolea sana kwa katoto eh? Ha, leo utanijua kama mimi ni nani. Yaani
Mwajuma, mbona unapaza sauti namna hiyo? Unaona watu wote wanatuangalia. Kuwa mstaarabu basi.
Ungeanza kwanza kuwa mstaarabu. Nakwambiaje? Ungeanza kwanza kuwa mstaarabu. Umeniacha nyumbani shilingi 10 hamna. Unakula starehe na kaka katoto humu. Eti mke wangu mke wangu. Mzee mzima huna haya wewe. Nakwambia leo mtanikoma.
Naomba basi twende nyumbani basi, au twende nje kwanza tukaongee.
Kakwambia na atoki mtu hapa nakwambia. Mpaka kieleweke. Leo ni leo ndio utanijua kama mimi ni Mwajuma.
Baby, mimi naogopa. Yaani mke wako kaanzisha fujo hapa kweli. Na kama unavyomsikia amesema aondoke hapa. Baby, naomba unitoe nje nipeleke nyumbani. Yaani mke wako Mswahili kweli afu mshare, yaani mimi siwezi kabisa. Usijali mpenzi, twende nikutoe nje. Utachukua taxi tena nyumbani, tamalizana naye.
Yaani wewe kabinti wewe, nitakuja nikutie koromeo lako. Oho, koma kudandia ume za watu. Na uondoke hapa upesi.